Utasikia hapo watoto wa watu. Msuva, Msuva wa Moroko njoo. Oh? Kadonda naye. Hey, hey, Msuva. Wanawake sijui nini. Wanawake wanakuhusu nini? Wanawake tumeanza zamani. Mimi nimedate na hao. Huyu hawa wa Eva. Hawa wa Eva mimi nimedate naye. Ah. Oh. Msuva, mbona wanawake unawabadilisha kama nguo? Wewe wanakufumania, wewe sijui wanafanya nini? Nyota, nyota inang'aa. Nyota iko hivi.
Wewe Msuva wewe. Msuva.
Nyota inawa.
Mazali mtu mimi nilijua tu lazima nitakukuta huku wewe. Maana nimetoka zangu huko nikasema huyu jamaa nitamkuta huko tu. Wewe naye kwa kupenda kukaa kwenye mashamba ya watu wewe.
Niko kazini.
Uko kazini. Wewe jamaa una shida wewe.
Huyu bwana ndugu yangu.
Niambie. Poa, habari zako? Mzima eh?
Salama baba.
Ah, ndugu yangu wewe una mambo wewe. Niambie ndugu yangu.
Sasa
Asa liweke guza lako vizuri kana unakela unatafuna tafuna nini sasa? Ah, Msuva mimi unanizingua hapo tu na mambo yako hayo.
kijiji kizima mimi ndo nina ndala ya bei ghali.
Nandaa bei gani wapi?
Kijiji kizima.
Sikiliza sasa kwanza nikwambie Msuva. Hivi wewe unajiona gani nani? Biashara ya kuchanganya changanya watoto za watu, yani jinsi unavyofumaniwaga na vibinti vya watu, unajiona gani ni Msuva?
Kwa nini?
Mazali na mtu mimi nakwambia unakosea hivyo. Biashara kufumaniwa sio nzuri.
Sikiliza ndugu yangu.
Kijiji kizima wanakujua kama wewe malaya.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi sio kwamba malaya. Ila vitoto vya hapa kijijini ukivinunulia miogo, vitumbua, maandazi vinashawishika na wewe.
Una balaa wewe. Wewe una balaa wewe, unafeli wewe.
Nani kidonda?
Angalia sasa unaniita mimi kidonda.
Na
Mimi Mazali na mtume unajua tutagombana hapa. Mimi sio kidonda, mimi naitwa Kadoda. Mambo ya kuniita kidonda wapi na wapi?
Kadoda. Majina yenu nyewe yameendana huko huko bwana.
Sikiliza kwanza nikwambie ndugu yangu.
Ehe.
Hivi unamuonaje yule mtoto Mwantumu? Unajua Mwantumu kuna mtoto mmoja anaitwa Sikitu. Sasa mimi Sikitu yule ana makelele mengi, simpendagi Sikitu. Lakini Mwantumu naona kama yule anafaa, kama sio Linda Mbokela basi Mwantumu.
Sikitu mimi simkubali. Kwa sababu juzi kati hapa nimeenda kwao kuwasaidia kuvuna miogo, nikijua basi nitatoka na chochote kitu.
Ndio.
Sikitu bado amenitolea nje, ila Mwantumu nani hawa? Hawa mimi tayari zamani sana. Ila Sikitu
Tayari? Au zamani nini? Mbona sikuelewi sasa?
hao tayari zamani
Zamani nini?
kaka.
Ah!
Hey. Yeah.
Ah.
Hey. Kijiji kizima hapa Sikitu tu ndo bado.
Ah. Yaani wewe umetokana wote kasoro Sikitu.
Sikitu tu, na yeye yuko hapa. Yaani umeona hapa. Hapa distance sio kubwa.
Ah. Ndugu yangu.
Na nilichokuwa nataka nikwambie, nilikuwa nataka nije pale gengeni kwako.
Uje kufanya nini? Uje kukopa.
Penyewe ni kweli nilikuwa nakuja kuchukua tu dagaa fungu moja na nyanya fungu moja, ndio.
Navo
Lakini nilikuwa nakuletea habari njema.
habari gani njema unataka kuniletea wakati unataka uje kukopa fungu la dagaa? Wakati hao dagaa wewe ndo, yani unajua dagaa ni moja kati ya mboga ambazo zinapendwa hapa kijijini na watu wengi wanakula hizo, hawakopi, wananunua.
Ndio.
Sasa nkushangaa unataka uje kukopa maana yake nini?
Sikitu unamtaka umtaki.
Ah, mimi mazali mtu msimtaki Sikitu. Mara kumi hata Mwantumu sema naye Mwantumu unasema ushakula muogo sijui ushakula nini wewe.
Mwantumu. Mwantumu, Mwantumu, ulisikia wapi wewe? Ulisikia wapi? Kama unamtaka Sikitu ongea na mimi vizuri. Mimi hapa kijiji kizima hichi ndo kusema. Mimi ndo kusema.
Sasa ngoja nikwambie Msuva. Wewe unajiona fundi kama yule jamaa anayecheza na mpira, si ndio? Unajiona fundi wewe kama Msuva mwenyewe anayecheza mpira huko, sijui timu ya Yanga, sijui timu ya Simba huko. Ndio wewe unajifanya unatembea na watu wote kijijini kasoro Sikitu. Mimi nishakwambia Sikitu simtaki. Na huyo Mwantumu kwa sababu tena tayari ushatembea naye na Mwantumu naye simtaki.
Kwa sababu taarifa zako ni mbovu. Wewe taarifa zako mbovu. Kijiji kizima huko anajua kwamba wewe ni malaya. Alafu unakuja unatembea tena na Mwantumu. Unajua inaniuma japokuwa simpendi Mwantumu lakini inaniuma, tabia yako sio nzuri.
Hivi kumbe ulivyokuwa unasikia Msuva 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 wa Moroko, mimi mdogo wake. Msuva huyo wa Moroko anayecheza mpira, mimi ndugu yake. Ndio maana hapa kijiji kizima watu wanadata na mimi. Huyu huyu nikikwambia huyu huyu.
Wewe kwa ngoja hapo hapo mazaya mtu umesubiri hapo hapo. Wewe unaambiwa mdogo wake na Msuva wa Moroko. Kweli dunia imeisha. Ukistaajabu ya Musa utaona nani ya Msuva.
Utaki au? Afu kaka wewe mnafiki.
Mazaya mtu unajua unanichekesha wewe.
Unacheka nini sasa?
Eti wewe ulivyo hivyo.
Wewe unacheka nini?
Ulivyokondea hivyo kama karatasi kwa mdogo wake na Msuva, unakaa kijijini hapa unahangaika na maisha.
Muulize Bikwenda, Bikwenda ndo anatufahamu mwanzo mwisho familia yetu. Kabla tujaja hapa sisi tulikuwa wenyeji wa Moroko, ila mimi nikasema huku Moroko mambo ya starehe starehe mimi sipendi. Kaka akabaki kule, mimi nikaja huku.
Sasa sikiza nikwambie. Haya mambo mengi yanayosema naona tunaongea utopolo. Sasa kitu cha kufanya hapa mazaya mtu. Mimi bwana sasa hivi inabidi bora tu niondoke niende zangu nyumbani. Kwa sababu naona sasa hivi mambo hata siyaelewi.
Gengeni umemwachana.
Pale gengeni bwana mimi nimefunga leo siku ya tatu leo.
Kwani?
Si kitu anakuja kunifanyia fujo. Kila ngifungua genge si kitu huyu hapa. Kila ngifungua juzi kati nimefunga. Kanifuata tena shamba, nilikuwa nimepumzika shamba, nimemaliza zangu kulima, kanifuata tena shamba. Nikaona huyu si kitu ananitafuta nini wakati mimi si kitu simtaki. Basi na mtu ninavyokuambia si kitu simtaki. Mimi namtaka Linda Mbokela. Linda Mbokela ndio hivyo, kaenda mjini tena kaenda kusoma. Nikimpigia simu, mara simu haipatikani. Mara sijui anaongea. Kuna wale wazungu wale wanaongea. Zena mbali cha bosi sijui nini na nini. Masaya mtu wanamchanganya wale wewe.
Ndugu yangu, umefunga genge. Wewe kufunga biashara inakuingizia riziki kila siku kwa sababu ya wanawake. Kwa nini usiwe kama mimi? Msuva the boy.
Wewe una biashara gani unafanya? Biashara yako mdomo mwingi. Kama za mtu muongo wewe.
Kama hapa
Unataka kunifunga na mimi hapa hapa.
kama hapa sasa hivi huyu mama wa hapo hapo yule sijui anawekeza nini, si ndo mwenye lile shamba? Ananiambia nikalizie ndege pale.
Kwa wewe kibaraka.
Alafu mimi nimejitolea japo
Hakulipi chochote. Wewe utakuwa unatembea mwana wewe kama za mtume. Mtume naye mbaya wewe.
mimi namlindia tu haya mazao.
Unamlindia mazao gani? Mazao mtume utakuwa unatoka na mwana wewe.
Yule mama ni kama mamangu.
Ndio mama mkwe wako. Sema hivyo. Kwanza ngoja kwanza turudi kwanza. Ndugu yangu, hebu niambie ukweli. Hivi hapa kijijini umesema hujatembea na si kitu. Ila Mwantumu umetembea naye. Si hawezi, sikujua, Fauzia. Wote hao umetembea nao.
Mwantumu sikunywa siawezi. Mwantumu
Wewe umesema umetoka naye Mwantumu.
wala kuchimba biti. Mwantumu
Kumbe ulikuwa unanidanganya. Sasa utakuwa unaniambia mwanzo umetoka naye.
Mwantumu anatia ngumu wewe.
Wewe mazao mtu Mwantumu anapiga ngumi yule. Acha masiara.
Hapa hii kwenye hii sherehe huyu mzee nani hapa?
Mzee nani? Mzee Ndogela, Mzee Ndogela.
Mwanae kipindi anatoka.
Ai ndio, si ndo si hawezi alipokuwa anatoka. Ilikuwaje?
Nikapiga koti langu lile la blue.
Ah, una makoti uchwala mengi. Ikawaje?
Nikamfuata pale. Nikamwambia Mwantumu vipi? Nusu niende duniani kama mbinguni. Mtama.
Kwa hiyo wanaposema ile kichwa nani mtama kichwa cha panzi kimo cha nini? Kimo cha mbwa, kimo cha mbuzi. Alikupiga kimo cha mbuzi. Yule demu mbona mzuri vile anatia ngumi, alimfunza ngumi nani? Mazali ya mtume, hebu niambie.
Bahati nzuri mimi mwenyewe si jeshi.
Ndio.
Mimi si jeshi, nimekaa pale jeshini miaka 3.
Ona.
Kwa hiyo pale chap
Unanipanga hapo. Uliruka beki au uliruka shufa?
niluka nilirushwa.
Wewe unavyoniambia kama wewe mwanajeshi, sijui umesomea sijui mambo ya ujeshi, sijui umepigwa buti urukaje, mimi mazala mtu tena nikajua labda tena uli nani uliruka beki au uliruka shufa.
Mwantumu.
Ndugu yangu sikiza nikwambie. Yule mtoto na mimi nitakaa naye mbali. Kama ndo anatia ngumi hivyo. Tena sasa hivi akinifuata maana yake kuna juzi moja hivi alinifuata akaniambia, oh, Nani Kadoda mazao ya mtume mimi nakuelewa sasa. Nikamwambia sasa kanitongoza mazao ya mtume vambo kwa mpira.
Ha?
Wanawake wa kijiji hiki mimi sio wananifuatia nini ndugu yangu?
Ah. We.
Sijui kwa sababu wanaona pale na kigenge kile.
Ila kama Mwantumu safi.
Yaani wewe unavyonishauri Mwantumu ni vitendo.
Mwantumu safi. Ila wewe sasa unapokuja kukosea, yaani wewe na hizi punda za huyu mzee nani hapa, hamna tofauti. Huwezi ukafunga genge kwa sababu ya mwanamke.
Wewe unanichanganya. Hivyo unamjua si kitu wewe. Ushawahi kumtongoza si kitu wewe.
Wewe unamjua Mwantumu wewe?
Sikiza nikwambie. Wewe Mwantumu mimi simjui, labda kwa sababu alikuletea wewe fagi. Lakini mie si kitu.
Eh?
Nakwambiaje nikikaa gengeni si kitu huyu hapa anakuja kuniletea fujo.
Eh. Ha?
Nikienda shamba si kitu huyu hapa anakuja ananiletea mara chakula. Mimi mazani ya mtu kile chakula sikukila, nikamwambia naenda kulia nyumbani.
Chakula.
Kile kwa kinanukia.
Ha?
Kile kwa kinanukia. Nimefika nyumbani ile naweka tu.
Eh.
Kwenda yani napiga mguu kushoto mguu kulia kurudi namkuta dada kakimaliza. Dadangu anapenda kula huyo.
Ah. Sasa
Masala mtu anakuambia nina dada pale nyumbani ameachika sio mume wake anakula.
wewe Sikitu amekuletea chakula shambani.
Si kitu kaniletea chakula nakwambia.
Unajua hii juzi nimepita nani kabeba kinani.
Kipote.
Kapiga kanga hivi.
Ndio.
Ha!
Sasa ulijua ulikuwa unajua namletea nani?
Kanaambia bibi yake mgonjwa.
Mimi ndo ni kwa bibi yake. Mimi nakwambia mimi nishaanza kuitwa bibi. Ai, masala mtu sisi tuna bala.
Nauza, unaenda wapi?
Sasa sikiza kwanza nikwambie ndugu yangu. Unajua tumekaa sana huko nani uwanjani. Watu wenyewe hawaji. Maana sione hata mtu yoyote anayekuja kwenye nani mambo ya mpira.
Afu mimi si niko hapa. Hapa
Na wewe na uko pale shamba.
shamba.
Kwa mama mkwe wako.
Hamna ile kama mamangu.
Sasa sikiza mwambie hapa cha msingi mimi ngoja kwanza nikaangalie mazingira pale ya genge nione kama leo nafungua au sifungui.
Afu leo si Jumapili wameenda labda
Afu leo sijamuona si kitu. Ananivuruga yule na mikelele yake.
gulio mnada.
Ah, kumbe leo kuna gulio. Sasa sikiliza nikwambie. Ngoja ninyanyuke hapa. Ndugu yangu tutaona na unafukuza ng'ombe, unafukuza kitu gani wewe? Ah, wewe nawe una shida. Mguu langu hapo nimeliweka chini mpaka limenanio. Ah, limepata ganzi.
We haina shida bwana.
Eh?
We haina shida, nitakutafuta nikushauri.
Njoo kwanza nikwambie. Wewe unishauri shauri nini? Wewe unishauri mimi. Angalia kwanza umechoka kama kazi. Kazi kung'ang'ania viuno vya watoto wa watu. Uko hivi, uko hivi, uko hivi. Wewe naye Mungu wewe. Kwa hiyo mimi nikaja pale. Masana mtu. Nikamwita. Ah, wewe sikiza kwa mimi mwana wa kijiji sio hata. Kwanza Linda Bokela sasa. Sasa hivi akirudi anakuwa Linda Bokela, mimi nakwambia akirudi anakuwa msomi.
Yule mtoto kichwa
Kwa hiyo na mimi nakuwa natembea na mwanamke msomi.
bora wasome wenzie mjini.
Watakuwa wanasema nini? Hapo na ushaanza kunivuruga. Basi ondoka bwana. Wewe ushanitia ganzi mguu wangu. Nini sasa? Wewe mimi nakwambia Linda Bokela nampenda, wewe unaanza kuniambia sijui habari zani.
Basi atakusubiri kidogo.
Acha nisubiri mimi. Basi tutaona baadaye. Haya, mguu wangu umekuta ganzi.
Pole bwana.
Haya, asante.
Haya bwana, ngoja niko kwenye shamba la huyu mama hapa.
Haya, wewe endelea kusimamia.
Haya, haina shida. Jamaa hajawahi kupata akili. Kaenda Linda Mbokela, kaenda kusoma. Kaenda kusoma.